Ile vumbi na ile homa yenye akina Linda Mwananchi wametoka nayo Homa Bay, wacha tu ni Mungu ndiye anajua.
Hello.
Homa Bay kuna vitu shiny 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 shiny. Homa Bay yenyewe inakaa Gaza. Kwanza huyu mwanamke mwenye ana haya maguno anajiita Gladys Wanga huyu. Kwa nyumba yake anatoka tu hivi kwa nyumba yake pa anakanyaga matope akienda akiendanga.
My Lord, I wonder.
Si rally ya Linda Mwananchi ya Homa Bay inafaa kuwa imechanua Wajaluo, wakati ambapo viongozi wao wanapatiwa pesa ya maendeleo au wanaenda kuwabaia rungu na panga wauane. Alafu anaanza kusema ati oh, Rigathi Gachagua ni mkabila, oh Central wanaiba. Wewe ushaiona Central wakiuana wenyewe kwa wenyewe, mtu ameshikia ndugu yake panga, ameshikia ndugu yake rungu, eti kwa sababu hataki kiongozi atembee huko.
We, kumbe mi nadhani ni Northeastern pekee ndio hakuna njia, kuna mabarabara. Hata nyinyi hamuna barabara na musemi. Kumbe mlikuwa mnaficha white.
Hata hakuna lami hata paka kwa mlango yake yenyewe. Hakuna hata lami, tarmac road hakuna. Ni maendeleo gani iko nini? Iko Homa Bay. Maendeleo gani iko Homa Bay? Hata tarmac peke yake huu nani Gladys Wanga sijiekea kwake. Anajua kuhaya tu maguu. Eh? Ni maendeleo gani inaendelea Homa Bay mnatuambia ati kuna shiny shiny? Which shiny mnatuambia?
Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini?
Mnaongeleleanga shiny shiny gani? Eh? Ile homa kina Linda Mwananchi wametoka nayo Homa Bay wa jana. Ai. Hapana.
Leo kazi ipo. Kazi ipo leo.
Ati ni Gaza. Oh. Kwisha. Ni noma, ni hatari, ni danger guys. Hey.
Pale nyinyi ni nani? Wacha nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Edwin Sifuna.
My Lord, I wonder.
Kasongo, mbona wewe? Mbona wewe?
Chungu sana kuona mama kama wewe unakula chakula mpaka ya relief food, lakini barabara ni mbovu sana. Ni uchungu sana kuona watu wanaimba tuko two term, tuko broad based government, kuona barabara inakaa mbovu hivyo ni uchungu sana. Ni uchungu sana kulisha, yani tumekula vumbi Homa Bay ni kama yani tumekula vumbi kukula. Ni uchungu sana kuona mama kama wewe unatembea uking'ara huku nje na barabara mbovu. Ni uchungu sana kwa wana wa Homa Bay. Ni uchungu sana kwa watu wa Homa Bay.
Kama hizo ndio njia mnatuambia tuko na shiny shiny hizo. Hakuna hata tarmac road hata moja. Kwanza kwa nyumba ya huyu mwenye ana haya magunu huyu mwenyewe. Nyumba ndio hii, nini barabara ndio hii hapo hata haijajengwa ni matope tu. Ai.
Hello.
Wizi bila maendeleo hii ni gani hii sasa? Peleka upuzi huko wewe. Gladys Wanga matako.
Hatuwezi kaa bila nini? Tunataka nini?
Kazi ipo. Kazi ipo leo.
Ati ni Gaza. Oh. Kwisha.
Haya. Haya.
Saa hii mimi mwenyewe nimejaribu kutetea Kalonzo, nimemtetea siku mingi apewe ticket, lakini naona Kalonzo tu pia amefika mahali amekwama, mzee hajitumi. Juu saa hii Sifuna amekuja juzi, Sifuna ameshikanisha Western Kenya, ameingia Luo Nyanza na Sifuna from the Western Bloc, Luo Nyanza, Western, Kisii, Na Kalenjin, najua Sifuna atashinda William Ruto mapema, hiyo atapata kura mingi kutoka hiyo pande. Then sisi watu wa Eastern Bloc, Mount Kenya, Ukambani, Nairobi, Masai na Coast, sisi tulishasema one term mapema.
We, kumbe huyu jamaa pia alikuwa kwa hii rally. Hey, kumbe hii rally ilikuwa imebeba watu. Na huyu jamaa nimewahi muona mahali. Kumbe ile picha ilitoa Homa Bay. Wala la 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 manze. Alafu huyu Taliban manze alikuwa anatukataza tusiingie Homa Bay. Kumbe Taliban alijua barabara ni mbaya kama meno zake. Unaona? Eh? Ah, mpaka msee alikuwa rally. Ama msee alikuwa goon manze. Huyu msee si mnamjua? Hey, manze hii rally ilikuwa imebeba watu jo.
Sifuna si mgeni kwenu, James Orengo si mgeni, hao wengine walikuwa ni wageni. You guys mmekuwa brutal. Eh? Mmekuwa brutal kwa wageni. Mmevunja magari za watu, mmechoma magari za watu, mmeiba vitu za watu. Watu wamepoteza simu, mmeiba mpaka suruali ya wamama zenye zilikuwa kwa bag wameweka kwa boot za gari, mmevunja gari, mmeiba vitu, mmechoma watu wa Homa Bay. Amsiishi na watu hivyo bana. That is too bad. That is too bad. Na mkumbuke the world is watching. Nyinyi mnataka maendeleo Homa Bay aje wakati nyinyi mnapiga watu hivyo? Hata investors watakuja kufanya nini hapo? Hapana, wacheni hiyo tabia bana. Hii mnapewa pesa kidogo mnaenda kufanya vitu mmefanya jana, aibu sana, very shameful.
Homa Bay kuna watu waliuliwa jana, ni tu hawajakuwa confirmed, but kuna watu allegedly waliuliwa jana usiku kwa Linda Mwananchi rally jioni.
Ngai Mwathani Jehova Ngai.
I hope Opondo Kaluma sahi penye ako amefurahia kwa kitu alisema juzi, na hiyo ndio kitu ilifanyika jana. Tunaomba serikali tafadhali, tunajua Opondo Kaluma wako kwa broad based government, lakini kitu yenye ilifanyika jana Homa Bay kwa Linda Mwananchi rally usiku Homa Bay town, Kuchomwa kwa magari, kurushwa mawe na kupiga watu, yenye allegedly inasemekana ni kwamba kuna watu waliuliwa, ni tu hawajakuwa confirmed. Yes, Opondo Kaluma tunaomba kwamba akuwe arrested kwa sababu yeye ndio alisema juzi kwa mdomo wake haya matamshi kwamba mtu yeyote mwenye anasema one time Homa Bay ashughulikiwe na watu wale goons wenye walipanga. So sisi tunaomba serikali, NCIS, ha? My friend Opondo Kaluma should be answerable to all those things that happened yesterday in Linda Mwananchi rally, Homa Bay town.
So saa hii ule mtu tukitaka kupiga William Ruto 90% ya kura, wekelee Sifuna kichwa. Tuwekelee Sifuna kichwa, 90% ya kura inaenda. William Ruto atakuwa ameenda nyumbani. Sifuna akipata kura 650 out of 700 kwa police station, William Ruto ako na 22 votes. Itakuwa mbaya. So dawa tuko nayo na Sifuna uendelee hivyo hivyo. Shikanisha pande ile. Usikuje hii pande ya Meru na nini sana. Hata ukuje unakuja siku moja, siku 6 kwa wiki, uko hiyo pande ingine. Kanyaga Kasongo kwa kabisa. Hiyo ndio inakupatia bargaining power. Juu politics ni regional.
Eti nasikia wale wamepatia Gladys Wanga warning asifike Western. Mshaiona Wanga mwenyewe akikuja Western? Ama ninyi mnaendanga Nyanza? Hata mshaiona Wajaluo akikuja Western kwa campaign? Nyinyi ndio mnajipeleka. Nyinyi mshaiona Mjaluo ameingia kwa chama Mluya? Nyinyi wote mnaoshanga vyombo kule. ODM mmeishi huko, mmeshindwa kutoka. Hata hizi hasira za Sifuna ni za kutoka ODM. Wanga anakuja kufanya nini Western? Nyinyi hata mko na jokes. Vita ya Babu Owino na Raymond Omolo na Gladys Wanga, ambieni Sifuna aachane nazo. Mwambie hao ni mandugu na madada wanapigana vita zao za bomba, yeye ni jirani akae kando. Asitumike bure. Na asiende kila mahali akitengeza maadui. Kwani nani atakusaidia kura? Unaenda Homa Bay unatengeza huko, unapigana kina Wanga. Unaenda Kisii unapigana kina Arati. Mombasa kina Jo. Yaani kila mahali unapigana. Nyumbani kwako unatoka unapigana mpaka na wale wanakushinda umri. Utatumika vibaya.
Iko kitu nimeona inafurahisha Wakenya na sasa imekuwa upuzi.
Mtu alikuwa kwa serikali anatufinya, eti sasa akianza kusupport tuseme Kalonzo, tuseme Sifuna ama ule candidate we unataka, mnaanza kufurahia. We are not getting change. We are not getting any change. Kama hiyo ndo siasa inaendelea, hiyo ni siasa ya vigeugeu. Hiyo ni siasa ile ya kurukana, hiyo yenye tunashinda tukisema hii hapana. Imepelekwa mpaka kwa watoto hapa nyumbani. Hii kurukana inakaa kitu ya it is not normal. Halo. Kila mtu akae mahali alikuwa amesimama.
Pale nyinyi ni nani? Wacha nichukue nafasi kukaribisha Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Sasa Wajaluo, watu wa Homa Bay County, mna feel aje sasa? Juu mlienda mkapiga watu, mkakatakata watu. Kuna mama mlikata mkono, saizi hana mkono. Kuna mama mlikata mgongo, saizi mgongo yake ako hospitali. Kuna watu mlipiga wamefura, wamepasuka vichwa, nini nini, miguu, mikono, everything, na mapanga na hizo marungu, wako hospitali saizi. And then on top of that, kuna watu watatu confirmed dead Homa Bay County, na ni Wajaluo. Hakuna Kimani hapo, hakuna Mwangi hapo. Mmeuana tu wenyewe kwa wenyewe because ya ujinga ya your politicians and your leaders. Wanga, Gladys na Peter Kaluma, wale wenye walikuwa na organize hiyo kitu. Sasa mshauana, mtu amepoteza mkono, mtu amekatwa mgongo, wengine wako hospitali na majeraha, people's businesses zenye mlichoma na mkaharibu. Now how do you feel about that? Muna feel aje? Saizi kuna matanga huko inafaa watu wazikwe, na kuna wengine wako kwa hospitali wako in critical condition.
Kasongo, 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 Kasongo. Na bado hiyo ni Linda Mwananchi. Hao ni wanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Gladys Wanga, uko wapi? Kazi yako tu ni kushinda hapo ukisema tuta. Mambo ni mwesheshe. Na bado Riggy G, the truthful man, hajafika huko. Kutakuwa tsunami. Ground ilienda kitambo. Zivuje bunge bro. Tukutane huko ground. Yeah. Tunawambia mambo ni one time.
Nyote tokeni Homa Bay kidogo msikie hii. Sasa kumekuwa na drama between Aisha Jumwa and Aden Duale. Ilianza vile Aisha Jumwa alidefect kwenda hii side ingine ya Linda Mwananchi kina Kalonzo, like this other opposition side. Sasa Aden Duale akasema ule mama hata hajui kusoma. I'm the one who used to read the cabinet papers for her kwa sababu she doesn't know how to read. Aisha Jumwa akamwokota. Akasema ehe, unataka tucheze mchezo huu? Is this how you want us to play from now on? Aisha Jumwa akasema sio wewe Duale ulinipigia simu vile ulitolewa CS wa defense ukapelekwa huko environment, ukanipigia simu kuniambia ati acha tu whisper hii hapa ati oh, Ruto ana shukrani amenitoa pale kwa defense, amepatia girlfriend yake hiyo position. Oh, sasa itanimaliza. Watu watanimaliza, DCI. Maneno ni hawa watu.
Homa Bay yenyewe inakaa Gaza. Kwanza huyu mwanamke mwenye ana haya makuno anajiita Gladys Wanga huyu.
Pale nyinyi ni nani? Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Hizi Sifuna amekula Ruto bila kondo. Ni mimba, ni mimba, ni mimba, ni mimba.
Mama, mama, mama.
Ha?